Kaumbiwa kwamba kubeba zege, labda kugonga bati juu. Mimi kama mimi mwanamke siwezi nikapanda juu nikagonga bati.
Sasa hivi kazi ya mwanaume mwanamke anaiweza, na ambayo mwanamke anafanya mwanaume anaifanya. Kwa hiyo hata gereji mwanamke anafanya.
Kazi yangu mimi naifanya, mwanamke hawezi kufanya. Mimi ni fundi wa kutengeneza majiko ya mkaa madogo madogo yanayopikia kina mama.
Hiyo ilikuwa ni misemo ya wazee wetu wa zamani kwamba mwanamke kama mwanamke ni lazima akae nyumbani apike au amhudumie mume wake. Lakini kwa hali halisi tuliyokuwa nayo sasa hivi, hasa kwa kipindi hiki cha utandawazi au kipindi cha hapa kazi tu, mwanamke anaweza kufanya kazi ya aina yoyote.
Dar es Salaam, jiji linalokuwa kiuchumi kila kukicha, huku wakazi wake wakijishughulisha na shughuli mbalimbali ili mradi mkono uingie kinywani. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Dar es Salaam ina watu wapatao milioni 4.3, ikichukua nafasi ya asilimia 10 ya idadi ya jumla kwa upande wa Tanzania bara. Mtandao wa World Population Review unakadiria kuwa idadi ya watu katika jiji la Dar es Salaam kwa sasa inafikia milioni 6. Mtandao huu unakwenda mbali na kusema Dar es Salaam inashika nafasi ya 3 Afrika na ya 9 duniani miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi kwa idadi ya watu. Ripoti hizo za idadi ya watu zinaonyesha kuwa idadi ya wanawake ni kubwa kidogo ukilinganisha na idadi ya wanaume ambao wote kwa pamoja ukiachilia watoto wamekuwa wakijishughulisha katika shughuli za uzalishaji mali kama vile biashara, uvuvi, kilimo, bila kusahau ajira mbalimbali ziwe za kujiajiri ama kuajiriwa. Shughuli za uzalishaji mali katika jiji hili zimekuwa zikielezwa na wataalamu wa masuala ya jinsia kuathiriwa na mtazamo hasi ya jinsia. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Tanzania inakabiliwa na utofauti wa kijinsia katika sekta mbalimbali za kiuchumi, huku wanawake wakiongoza kujishughulisha na kilimo kwa asilimia 52, wakati wanaume ni asilimia 48. Katika biashara pia wanawake wanachukua asilimia 55, huku wanaume ni asilimia 45. Wakati kwenye uzalishaji, ujenzi, usafiri na fedha, wanaume wameonekana kuwa wengi, lakini ripoti hiyo ya Benki ya Dunia imeendelea kueleza utofauti huo mpaka katika kazi na ajira. Makala haya inaelezea kinagaubaga ni kwa namna gani kasumba au fikra potofu katika suala zima la jinsia zinavyomkwamisha mwananchi wa kawaida kuchangamkia fursa za kiuchumi na hatimaye kurudisha nyuma maendeleo ya taifa. Makala hii itakuonyesha watu ambao wamefanikiwa kufanya majukumu ambayo jamii imezoea kuona yanafanywa na jinsia tofauti, yaani mwanamke au mwanaume, na hii ni kutokana na fikra potofu katika swala zima la jinsia. Hii ni Chage au saluni ya wasichana inayojulikana kwa jina la Sele ambayo ipo maeneo ya Mwenge. Katika saluni hii yupo Frankie Nikas akitazama mpira pamoja na wenzake. Ni jambo la tofauti kuona kwenye saluni ya kike wateja na wasimamizi wa saluni hiyo wanaangalia mpira. Frankie Nikas, kijana mchapakazi anayejishughulisha na huduma mbalimbali katika saluni ya kike iliyopo maeneo ya Mwenge. Frankie, kama walivyo vijana wengine ambao wanafanya kazi katika saluni za kike, wana sababu mbalimbali ambazo ziliwashawishi kufanya kazi katika saluni hizo na sio za kiume ama kazi nyingine ambazo jamii zinatazama kama za kiume.
Mwanzo wa kufanya biashara kazi hii, point kubwa ilikuwa nifanye biashara. Kwa hiyo niliingia kwenye kazi hii kama kutafuta mtaji. Baada ya kuingia kutafuta mtaji, ikabidi nizame nikae deep kwenye biashara. Kutokana na kwanza nikavutiwa. Tofauti na mwanzo nilivyokuwa naingia, nilikuwa naichukulia kama watu walivyokuwa naichukulia kama biashara ya kuingia kufanya nini na nini. Lakini nilivyoingia nikaona kwamba this is my job. Kwa hiyo nikaingia ikawa kama kazi.
Kwa mujibu wa watu mbalimbali wakiwemo wanasaikolojia, mtazamo uliojengwa na jamii ni kuwa mwanaume anatakiwa kufanya kazi ngumu, kazi inayotumia akili, wakati mwanamke yeye ni mtu wa kufanya vitu vyepesi, na hii imejengwa ndani ya makuzi ya kila Mtanzania.
Katika jamii wanachukulia hivyo. Sasa hizi kama si kwenye kitengo chetu, wanaona kama vile hata wateja wanaokuja wanachukulia kama vile Yani wanachukua kama uhuni fulani kazi, wanaona kama vile uko serious, lakini sivyo kabisa wanavyochukulia. Hii ni job kama job zingine, tena kama ukichukulia serious ni zaidi ya job zingine.
Mteja ni mfalme. Frenki jukumu lake ni kuhakikisha anatoa huduma bora kwa wateja wake ili siku nyingine warejee katika saluni yake. Kwa upande wao, wateja wa Frenki wanasema wanapata huduma nzuri hususan wanapohudumiwa na wanaume.
Mwanamke ukimtengeneza mwanamke mwenzio unaweza usimtengeneze sawa, lakini mwanaume ukija mwanaume akitengeneza anafanya in his perfection, yani hamna nini mapungufu au kusema amekukosea.
Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Frenki anadai kuwa mitazamo ya Watanzania hususan katika suala la jinsia halimzuii yeye kufanya kazi inayomuingizia kipato katika shughuli yake hiyo ambayo kwa siku anaweza kuhudumia wateja zaidi ya 15. Hiki ni kituo cha mabasi cha Makumbusho kilichopo jijini Dar es Salaam. Shughuli kuu hapa inayoendelea ni swala zima la usafirishaji linalohusisha abiria pamoja na madereva na makondakta wa mabasi yanayokwenda sehemu mbalimbali katika jiji hili. Katika kituo hiki kuna vikundi vya umoja wa madereva na makondakta ambavyo kwa fikra ya wengi pengine wanafikiri vimetawaliwa na wanaume. La hasha. Kwa upande wa umoja wa madereva na makondakta Tegeta Bunju Uwa Matebo, hali ni tofauti, kwani kuna makondakta wanawake 6 huku wengine wakiwa wanajifunza kazi hiyo. Ripoti ya mwaka 2017 ya mtandao wa Interaction unaoshughulika na uwezeshaji kiuchumi unasema kuwa asilimia kubwa ya wanawake Tanzania wanatumia muda mwingi kujishughulisha na shughuli za kijamii ambazo hazimuingizii kipato, hali ambayo imekuwa ikisababisha msongo wa mawazo na matatizo mbalimbali. Matokeo ya ripoti hiyo inaelezwa kuwa inawezekana yanatokana na fikra kuwa kazi nyingi za kujipatia kipato ni za wanaume, huku zile chache zikigombaniwa na wanawake ambao ni wasomi. Haikuwa rahisi kwa wanawake hawa kuanza kazi ya ukondakta.
Kuonekana wewe haupo kwenye jamii yani. Mwingine anaweza akatokea akakwambia nenda kapika ugali nyumbani. Mwingine anaweza akakwambia hiyo kazi ina umri, umri wako mama umeshafikia kuwapikia watoto.
Wengine wanaosema hivi, Salome utaweza ile kazi? Ile kazi ni ya wanaume. Ile kazi unaonekana mtu kama teja. Wewe unaonekana kama vile umevuta bangi, yani utaiweza ile kazi? Mimi nikawaambia ile kazi nimeichagua na inanipa kipato, sio kama vile nilivyokuwa ninahangaika nikopo sina hela, nadaiwa hela umeme sina, lakini sasa hivi at least nalipa hela umeme, mambo yangu yanaenda vizuri.
Wanawake hawa hawafanyi kazi peke yao, bali wanafanya kazi na madereva wao, lakini pia na makondakta wengine wanaume ambao wamekuwa wakisaidia kwa pamoja katika shughuli zao bila kujali jinsia zao.
Toka tuwapokee takriban huu mwaka na nusu tupo nao, hawana matatizo katika kazi, wanafanya kazi kama wanavyofanya kazi wanaume, hawana shida, hawana matatizo, ni waaminifu. Na watu naomba waelewe, wanawake hakuna kazi wasioweza kuifanya, ila ni akili za watu kusema mwanamke anaweza asifanye kazi fulani, mwanamume anaweza kufanya kazi fulani.
Tuna imani hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume. Kazi zote zinaweza zikawa sawa, kama tunavyomuona mwanaume akifanya kazi ambazo zinahusiana sana na kazi za kike, mfano upishi. Sasa hata mwanamke anaweza akafanya kazi ya ukondakta bila shida yoyote.
Ibara ya 5 ya mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya mwanamke unataka mataifa yaliyosaini mkataba huo kuchukua hatua madhubuti za kukabili mtazamo wa kijamii juu ya kasumba zinazokandamiza jinsia mojawapo, yaani mwanaume ama mwanamke, hususan katika mgawanyo wa majukumu katika jamii.
Kuna fursa nyingi sana zinatokea sasa hivi kwenye uchumi, hata uchumi wa gesi, uchumi wa viwanda, lakini wanawake wengi wako nyuma wakijua kwamba haya mambo ya wanaume, sisi tukiingia kule huko nyuma, kwa sababu tulikuwa hatujasoma sana, hatuna hizo sifa, ndio maana tukakubali. Lakini sasa hivi wanawake wameingia, wanawake wamesoma engineering wengi, ukikutana nao nakwambia mimi ni engineer kule kwenye gasi, mimi ni engineer kwenye sijui barabara gani, TANROADS, wameingia kote. Kwa hiyo yale mawazo mgando yamefifia sana.
Ni vile ambavyo jamii imeamini. Unajua kitu ukiamini kwamba mimi ni mwanamke, kazi yangu ni mwalimu na mimi sipaswi kuwa engineer, ni kitu ambacho kimejengwa tangu utoto. Na ndio maana nilianza mwanzoni kueleza kwamba inatokea wapi, inatoka kwenye jamii. Tukichukulia kwa mfano inatokea kwenye familia. Yaani mama tangu mtoto yuko tumboni anaweza akaeleza ni mtoto wa namna gani aliyoko tumboni, wa jinsia gani. Na anatoa wapi? Ni vile alivyosikia watu wanasema kwenye jamii. Kwamba ukiwa labda na mtoto wa kike, jamii nyingine zinasema hivi. Ukiwa na mtoto wa kike ujauzito haukusumbui. Unaona? Kwa hiyo tangu mtoto yuko tumboni, mama anaanza kuelezea jinsia, jenda, anaanza kumstereotype mtoto aliyeko tumboni kwamba ujauzito unatapika, anasumbuka, amebadilika uso, huyu ni wa kiume.
Dr. Omar Mbura ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Biashara. Hapa anaeleza ni kwa namna gani kasumba hizi za mgawanyo wa majukumu wa kijinsia zinavyoleta vikwazo kwenye fursa za kiuchumi.
Unapo au aina shughuli ya namna hiyo unapomzuia mwanamke, maanake ni kwamba unamkosesha fursa ya yeye kufanya shughuli ya namna hiyo, hata kama ni salama, na kama hicho ndio kilikuwa kikwazo, hawezi kufanya. Lakini pia ukimkosesha kurithi kwa mfano mali, maanake ni kwamba unamkosesha uwezekano wa kupata mtaji wa kumwezesha kufanya aina shughuli fulani ya kiuchumi. Lakini vile vile hizi stereotypes kama hiyo sasa nyingine ya kwamba wanawake hawaruhusiwi kwa mfano kuwa nje ya nyumbani kwao baada ya saa fulani za jioni. Lakini muda huo huo ndio ambao sasa wengi wanaitumia katika kujenga mitandao ya kibiashara na kupata taarifa mbalimbali za kibiashara. Lakini kwa kuwa tumekuwa tukiamini kwamba sisi tu wanaume ndio ambao tunaweza kuwa na hiyo nafasi, basi wanawake ambao kwa bahati nzuri wengine wana uwezo mkubwa kuliko wanaume wengi katika kushughulikia aina fulani za kiuchumi wanaikosa hiyo fursa.
Dhima ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Kiuchumi NEC inaweka wazi kuwa itawaongoza Watanzania katika kujenga uchumi wenye nguvu kwa kuboresha mazingira ya kibiashara na kutoa fursa sawa za kiuchumi. Bengi Isa ni katibu mkuu Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi.
Hizo kasumba zinaathiri, lakini sisi tunazifanyia kazi kwa kuhakikisha kwamba watu wanafahamu wajibu wao. Umeona? Na vile vile tunachokifanya sisi ni kutambua watu waliofanya vizuri. Ina maana kwamba jamii ikifahamu kwamba kumbe kuna mtu anaweza kafanya vizuri. Kwa mfano kuna madereva wa bodaboda wanawake. Kwa hiyo tunawatambua. Kuna wasichana ambao wamefanya kazi nzuri sana kwenye masuala ya kilimo, kwenye nini. Tunawatambua kwa kuwaleta kabisa kwenye mikutano yetu mikubwa ile ya kitaifa na kuwapatia makombe na vikombe na kuwakutanisha na viongozi wakubwa wa kitaifa, ili kusudi jamii nyingine iweze kujifunza kuona kwamba kumbe jambo hili linawezekana. Umeona, na halina madhara, actually linasaidia zaidi kitu ambacho mtu asingeweza kukijua kama tusingefanya.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA nao hawakuwa mbali kueleza ni kwa namna gani wanaelimisha jamii juu ya athari za kasumba katika maendeleo.
Tunatumia njia za sasa hivi kama umeshasikia kuna hii kitu inaitwa men engage, yani ushirikishwaji wa wanaume. Yani tufike mahali tuwashirikishe wanaume waone kabisa kwamba na sisi wanawake tunaweza tukafanya mambo, na wakubali kwamba kile tunachokiongea na sisi ni kitu chenye maendeleo, na waondoe yale mawazo ya kwamba hapana, hiki ni cha mwanamke, hiki ni cha mwanaume. Ndivyo tunavyoenda.
Kupitia makala haya umefahamu ni kwa namna gani kasumba ndani ya jinsia zinaathiri maendeleo ya mwananchi kiuchumi, na hapa wanazuoni na wananchi wanashauri nini kifanyike ili kuondokana na fikra potofu za ujinsia na hatimaye kila mtu kufanya kazi bila kujali yeye ni mwanamke au mwanaume.
Wanaume wabadilike, wakubaliane na hali mazingira yanavyokwenda, wakubaliane na hali ya kiuchumi. Haimtegemei mwanaume peke yake, inamtegemea na mwanamke. Sasa kama inamtegemea na mwanamke, alafu we mwanaume unayetegemea kabisa kwamba tunahitaji hali ya uchumi iendelee, alafu bado unamkwamisha, unamrudisha nyuma kwa maneno yasiyokuwa mazuri. Wanaotakiwa kubadilika ni wanaume, lakini hata wanawake tujiamini. Tunatakiwa kufanya kazi kwa kujiamini. Hata kama itatokea mwanaume akakwambia kwamba uwezi, muonyeshe kwamba unaweza.
Kwamba kuna nafasi nzuri sana ya kutumia watu tunaita role models. Tuangalie wenzetu katika nchi nyingine wanafanya nini, na kutumia kwa mfano taarifa hizi tunazopeana kupitia vyombo vya habari, lakini kupitia kwa njia zingine za Kimitandao zaidi, kwa mfano kompyuta, tunapata fursa ya kujifunza kwa kasi namna ya kufanya mabadiliko katika fikra zetu na hatimaye tuweze kufanya kile ambacho wenzetu katika sehemu zingine wanaweza wakafanya.
Kwa mimi kitu ambacho nataka kusema hapa cha mwisho kabisa ni kwamba tuache hizi kasumba za kuona kwamba mwingine ndo anaweza kufanya kazi na mwingine ni mtu wa kupewa tu. Umeona? Utakuta vijana wadogo wamekaa hawafanyi kazi, wanategemea baba zao watu wazima ambao walitakiwa wapumzike, lakini wenyewe wamekaa. Sasa haiwezekani, ndio maana hatupigi hatua. Lazima kila mtu afanye kazi. Kijana yoyote ambaye ameshafikisha miaka 18, 19, 20 na hasomi, labda anaweza kujishughulisha na kitu chochote kile. Ukijishughulisha utaona tu matokeo. Kwa mimi kitu ambacho nataka niseme ni kwamba hakuna mwenye bahati zaidi wala hakuna uchawi. Ni kwamba lazima tufanye kazi ili tuone matokeo ya maisha mazuri.
Mimi nawashauri wadada wenzangu waliokuwa tu mitaani hawana kazi, ni bora uache biashara ya kujiuza, maana kuna wengine sikia kuna midada poa huko. Bora waache waje wasichague kazi, kazi ni kazi tu, waje wafanye kazi ya ukonda, kama wakipata una idea ya ufundi fanya. Kazi ni kazi, sasa hivi hakuna kazi ya kuchagua.
Imeelezwa kuwa ili kupata jamii yenye usawa wa kijinsia, mila na desturi zinazoonyesha nafasi ya mwanamke na mwanaume zinapaswa kukaa kando, hasa katika kipindi hichi ambacho Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda. Lakini pia inataka kufikia malengo ya maendeleo endelevu, hususan lengo namba 1 la kuondokana na umaskini.